Mkachagua gavana na seneta na rais, mlichagua ama hamkuchagua? Mlichagua rais? Mlipiga kura ya rais? Mnajua matokeo ilikuwa nani alishinda? Mko na hiyo habari? Ni ule mtu ya kitendawili alishinda ama huyu hustler ndiye alishinda? Nani alishinda? Sasa mimi nataka nimwambie mtu wa kitendawili, please, wewe ni mzee, tungependa sana tukiheshimu, lakini wacha fujo, wacha maandamano, wacha vita, wacha kupiganisha watu. Tafadhali, we want to respect everybody, lakini mambo ya fujo na maandamano na kupiganisha watu na kuharibu mali ni mambo ambayo hayakubaliki katika society yeyote tukiendelea mbele. Na hata kama mzee ya kitendawili ako na shida, ako na shida ya mama mboga ya nini? Makanga ako na shida ilitokea wapi? Wafanyabiashara bodaboda wako na shida na yeye ilitokea wapi? Kwani mi nauliza nyinyi watu wa Kisii, ule mtu ya kitendawili alishindana na nyinyi ama alishindana na mimi? Si alishindana na mimi? Kama ako na shida, si akuje aniulize. Sasa ameenda kuletea fujo, ameenda kuletea vita. Mama mboga hajauza kwa sababu ya vita yake. Ule makanga hajakuwa kazini kwa sababu ya vita yake. Ule mtu ambaye wa kinyozi hajakuwa kazini. Wafanyabiashara wa matatu hawajafanya biashara. Wale wa benki hawajafanya biashara. Yeye anaulizana nini na wafanyabiashara wetu? Kama ako na shida.